Ya jarida ambapo tunaanza mazungumzo kuhusiana na dhulma za haki za binadamu, na kama nilivyokuwa nimekufahamisha kwamba tunaye Amos Matirong, yeye ni afisa wa shirika la IMLU. Karibu sana Amos kwenye studio zetu.
Asante sana.
Taarifa iliweza kutolewa na mashirika mbalimbali ya kupigania ama kutetea haki za binadamu, na kuna masuala mengi ambayo yalikuwa yamewekwa ndani ya ile taarifa, na haswa ni kuhusiana na dhulma za haki za binadamu. Kwenye utangulizi, tueleze, wakati tunapozungumzia kuhusu hizi dhulma, tunazungumzia kuhusu dhulma zipi haswa?
Asante. Na jinsi ambavyo umenitambulisha, mimi ni Amos Matirong, natoka shirika la IMLU, na IMLU ni shirika lisilo la kiserikali ama kwa kimombo NGO, ambayo imeanzishwa mwaka wa 1993 na tumekuwa tukifanya kazi ya utetezi wa haki za kibinadamu. Haswa tunakisia jamii ambayo hakutakuwa na mtu yeyote ambaye anadhulumiwa. Na jinsi ambavyo umesema ni kwamba IMLU tumekuwa tukiangalia dhuluma ambazo zinafanywa na sana sana wale maafisa wa serikali. Tumeangalia sana upande huo, na dhuluma hizi tunapozungumza ni ile hali ya kudhulumiwa ama tuseme kwamba ni mauaji ambayo yametekelezwa na wale maafisa. Kwa hivyo tumeangalia sana sana zile dhuluma, kile ambacho kwa Kiingereza tunaita ni TRV, torture and all other related violations. Tapata ya kwamba pengine mtu amepigwa, ameuawa. Sasa hivyo ndivyo visa ambavyo tunaziangalia. Ndio.
Na idadi kubwa ya hivi visa ambavyo mumeweza kuziangazia haswa kwenye ile report, kwa sababu ni dhulma ambazo zimeweza kufanyika katika kipindi cha mwaka mmoja sasa uliopita, zinafanyika katika maeneo ambapo mwathiriwa anakabiliwa ama anakamatwa na polisi, ama haswa hizi dhulma zinatokea maeneo yapi?
Asante. Unajua Agnes, kile ambacho kinafanyika katika taifa letu la Kenya ni ile kitu ambayo tunasema ya kwamba ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yakitukia. Na sababu nasema hivyo ni kwamba tunapoangalia wakati ambapo hatukuwa na uhuru, tulikuwa chini ya utawala wa ubeberu, kile ambacho kilikuwa kinafanyika ya kwamba tulikuwa na maafisa wa polisi ambao kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wamekuwa suppress, ile kusema suppress, ili watu watii, ili watu wafuate. Na sasa baada ya kupata katiba yetu mpya ya mwaka wa 2010, tunatarajia kwamba mambo yanapaswa kubadilika, tuwe na ile policing ambayo sana sana ile ambayo tunaitwa ni service, ni ile ambayo inahudumia Wakenya, inatetea, inasimamia haki ya Mkenya. Lakini kile ambacho tunaona ni kwamba mambo yamezidi kuzoroteka. Bado tunaona taasisi ambayo it's not a service, it is a force. Na ndo maana unapata ya kwamba mambo kama hayo yanafanyika. Na kile ambacho IMLU ilifanya na ile ya ripoti ambayo tumetoa inahuzunisha kabisa.
Na ilikuwa ni ripoti sio ya IMLU peke yake, ilikuwa ni pamoja na mashirika mengine.
Yes, kabisa, pamoja na mashirika mengine, kwa sababu tuko na watu ambao tunafanya kazi pamoja nao, na kuna mashirika mengine ambayo pia bado yanazidi kuzungumzia kuhakikisha ya kwamba haki za kibinadamu zimelindwa. Unajua katiba yetu Article 26 inasema ya kwamba kila mtu ako na haki ya maisha na hakuna mtu yeyote ambaye anapaswa kudhulumiwa ama ile haki kuchukuliwa na mtu yoyote. We are not supposed to end any life arbitrarily. So kile ambacho kilifanyika ni kwamba baada ya kufanya uchunguzi ambacho ni ya kipindi cha mwaka mmoja, tukajaribu pia kuangalia tunasonga mbele, mambo yanazidi kuharibika, na kitakacho husunisha ni kwamba kwa sasa hivi ama kulingana na hiyo ripoti mambo yanaendelea kuharibika, kwa sababu hiyo ripoti yetu ambayo tulitoa ambayo ilikuwa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2022 na tarehe 31 Agosti mwaka huu ambao tuko wa 2023, imeonyesha ya kwamba visa hivi vya dhuluma vimeongezeka zaidi ya mara mbili, kwa sababu kwa kipindi hicho tu kumekuwa na visa hivyo 482. Na tukijaribu kuangalia kipindi kingine kama hii sasa, huo mwaka ambao umepita, kumekuwa na visa hivyo 232. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko la 250. Na ndiposa tunasema kama IMLU, ili ni jambo la kusikitisha. Hii sio idadi tu, hii ni maisha ya watu. Hawa ni vijana, Hawa ni wamama, hawa ni wazee
Na huenda labda idadi hiyo iko juu kwa sababu labda kuna visa vingine ambavyo havijaripotiwa.
kabisa, mengi sana, mengi sana. Haya ni yale tu ambayo yameweza kutufikia, na tunashukuru sana wale ambao tunafanya kazi nao. IMLU haifanyi kazi pekee, tunafanya kazi na watangazaji. Visa vingi tunapata kutokana na ile coverage ambayo inafanyika na wale wanahabari. Tuko na madaktari, tuko na wale watetezi wa haki za kibinadamu ambao wako kule nyanjani ambao wanatupatia ile report. Na ni vizuri tu Agnes, kwa sababu umetaja ya kwamba hata nambari hii huenda ikawa ni zaidi, na hiyo ndio ukweli, kwa sababu sasa tunapata ya kwamba kuna propaganda mingi. Oh, hii makampuni zinajaribu kufront numbers, hii ni mambo ya kutafuta pesa. Hakuna mtu ambaye anaweza akacheza na maisha ya watu. Na kile ambacho IMLU imekuwa ikifanya, tumekuwa tukifanya kazi na madaktari, tumekuwa tukifanya kazi na wale watangazaji na wale watetezi wa haki za kibinadamu, na zile visa ambavyo tumefanya we have documented, tumeweza kunakili na ziko pale, itaonyesha kwamba huyu ni fulani wa fulani, ameuliwa hivi, ameuliwa na nani. Na ndiposa tunasema ya kwamba kwa sababu umeona na tumeona katika nchi hii yetu ya Kenya matamshi haya yakitokea, hadi hata mtu anaweza akafika mahali ya kusema ya kwamba pengine hata kuna ile miili ya kuhaya ili kujaribu it is very unfortunate. Ni mbaya sana kwa sababu sisi kama IMLU tunaweza tukasema ya kwamba mtu yoyote ambayo anahitaji kuona takwimu hizi ambazo tuko nazo ako huru kutembelea IMLU na ataweza kuona ya kwamba visa hivi vyote vimenakiliwa, either ni vifo ama ni zile dhuluma tu. Kuna watu ambapo wamejeruhiwa kwa sasa hivi hawezi, tuko na watoto wadogo sana hawezi wakasikia tena, kwa sababu kuna mwingine kile kilipuzi kilimpasulia na ikaribu ile masikio yake yote na hata hazungumzi.
Wamejeruhiwa. Kabla ya kuweza kuangazia swala la watoto, kwa sababu hilo pia tutaweza kuangalia kwa undani, kwa sababu pia kulingana na taarifa zenu na uchunguzi wenu, visa vya wale watoto ambao wamepitia mateso katika hicho kipindi cha mwaka mmoja, idadi hiyo imeweza kuongezeka.
Yes.
Wakati tunapoangalia hizi takwimu za watu za visa 482 ambao umesema ni idadi ambayo imeweza kuongezeka maradufu ikilinganishwa na jinsi hali ilivyokuwa mwaka jana, ni nini ambacho kimechangia visa hivi kuongezeka kwa kiwango kikubwa aina hii?
Ni kile tu ambacho nimetangulia kusema. Bado hatujatoka katika ile hali ya polisi kutumia nguvu, polisi kutumiwa kudhulumu watu. Bado tuko pale. Na katiba yetu ambayo tulijipatia kama Wakenya, tungepaswa kwamba vile ambavyo inafanyika ni tunaelekea kupata ile jamii ambayo hakuna mtu anadhulumiwa. Na kwa sababu mambo haya yanasikitiza, ukijaribu kuangalia takwimu sana sana imeangazia wale vijana ambayo wako pale kwa urban. Na serikali yetu ambayo iliingia katika uchaguzi, hawa ni wale ambao tunaita urban youth. Ahadi kubwa sana ilikuwa ni kujaribu kuhakikisha ya kwamba dhuluma hizi zimekomeshwa dhidi ya vijana hawa. Katika hii idadi ya 482 utapata ya kwamba 314 ni vijana. Na ahadi ilikuwa hapa ni kwamba tuhakikishe kwamba tumewalinda wale vijana hao kutokana na dhuluma hizo. Kwa hivyo ile ambayo tunasema ni kwamba ni utumizi mbaya wa mamlaka, ni kutoheshimu haki za kibinadamu, ni kutoheshimu katiba, na tunahitaji tufike mahali ambapo kama taifa tuheshimu taifa, tuzingatie maisha. Unajua Agnes, wacha nikwambie, hakuna Mkenya katika hali yoyote ile ambaye anapaswa kuuawa. Hakuna sababu yoyote unaweza ukasema mtu yule anaweza akashikwa akashtakiwa. Na kile ambacho kitakushangaza ukijaribu kuangalia ile ripoti yetu, maana tuliotumia na mtaweza kusoma, utapata ya kwamba watu hawa wale hata hawafi ama hawajauliwa hata katika ile mahali ambapo tunasema kulitokea ile maandamano. Utapata ya kwamba tear gas imetupa katika nyumba ile mtoto mdogo ambaye ako katika nyumba na amesuffocate hadi amekufa. Mtu amepigwa kule kwa nyumba, nyumba imevunjwa na mtu ameweza kupigwa akiwa kule. Kwa sababu hata tukiangalia hata hii along kwa hii barabara hapa, hii barabara ya hapa ya expressway, hakuna mtu ambapo aliuliwa kwenye ile site. Na pia hata tukiongea mambo ya maandamano, Wakenya wako na haki ya kuandamana, ni haki ya kikatiba. Na wale watu tumejaribu kuangalia sana maandamano ambayo imekuwa ikifanyika na Wakenya, kwa sababu imefanyika katika kaunti 8.
Na hiyo ni kuonyesha jinsi ambavyo Wakenya hawaridhiki, Wakenya hawapendi vile mambo inakwenda, na wametoka tu kutaka kusikilizwa.
Kwa hivyo visa vingi vilitokea hicho kipindi cha maandamano.
Kilitokea hicho kipindi. Yes.
Na hawa watoto, kwa sababu pia mumetoa takwimu za watoto ambao wameweza kuathirika pamoja na wale ambao wamepata ulemavu kutokana na hizo dhulma ambazo zimeweza kufanyika katika hicho kipindi. Labda una idadi ya wale watoto ambao wameathirika?
Yes, kwa sasa tuko tumenakili visa 44 vya kusikitisha kabisa. Hawa ni watoto wadogo kati ya umri wa mwaka mmoja na mwaka wa miaka 17. Ni mambo ya kusikitisha kabisa, kwa sababu yule ukijaribu sasa kuona kuna mtoto wa miaka 5, miaka 8, huyo mtoto alikuwa anajua maandamano? Hajui. Lakini sasa tumetumia hiki kipindi tumeshuhudia kabisa utumizi wa nguvu kupita kiasi, kitu ambacho hakijawahi kushuhudia, na ndiposa sasa idadi hizo imeweza kuongezeka tangu tupate katiba yetu ambaye ni the 2010 constitution. Since the promulgation of the constitution, we have hatujawahi kushuhudia nambari kama hizo. Yes. Na ndiposa tunasema kama shirika hizi ambazo zinatetea haki za kibinadamu ni vizuri tujirudie kama taifa. Power is transient. Na kile ambacho imefanya, na uliona vile imuli ambavyo tulifanya, tulipongeza serikali kwa yale mambo ambayo yalifanya, lakini sasa mambo mengine yanashangaza kwa sababu tunasikia misemo ingine hapa, lakini saa zingine unapata matokeo ni tofauti. Kwa nini tuongee halafu matokeo ikiwa tofauti? Kama tunasema ya kwamba kama serikali haturuhusu dhuluma zozote na kile ambacho tunaita extrajudicial killing, kwa sababu ni vizuri hata tumeona CS alitoa habari baada ya taarifa hizi. Wakati mwingine unapata kwa hii nchi yetu ya Kenya tunasema mambo, tunaongea mambo, lakini matendo ama yale mambo ambayo yanatukia ni tofauti. So let us walk the talk. Yes.
Na wakati tunapozungumzia hili swala na ikizingatiwa kwamba idadi ya takwimu nyingi ambazo mumeweza kuzinakili, maafisa wa polisi ndio wanaolaumiwa pakubwa. Ni idara nzima inafaa kulaumiwa ama ni watu binafsi?
Sasa hatuwezi tukasema ya kwamba ni idara mzima, kwa sababu tuko na maafisa wetu wazuri ambao wanafanya kazi kulingana na sheria. Utapata ya kwamba ni wachache tu ambao wanakiuka, na ni vizuri hata kwa sababu wajue ya kwamba katika ile service mtu anachukua ile personal responsibility, lakini pia ni vizuri kabisa wale ambao wanaongoza, wale ambao wako katika nafasi za ushawishi mkubwa. Tunapozungumza kuhusu Inspector General wa polisi, tunapozungumza hata juu ya viongozi wetu na wanasiasa, kwa sababu utapata ya kwamba yale matamshi mengine ambayo yanatamkwa pale ndiyo yanafanya hata mambo kuzoreteka, kwa sababu ukiona ya kwamba watu 482 wamepoteza maisha, lakini utapata ya kwamba kile ambacho kinatokea ama tunasikia ni kwamba ni pongezi kwa kazi mzuri. These are not just numbers. Na mpaka imuli umeona, kwa sababu ni vizuri nyinyi mpaka hata tumetoa zile picha ni za kusikitisha kabisa, watu vile ambavyo wamepigwa risasi. Utaona ya kwamba hata kabisa hata vile hiyo risasi imelenga kabisa tu ni ya kumaliza. Kwa hivyo kile ambacho tunasema ya kwamba ni kila mtu atii sheria, iwe wewe ni kiongozi, iwe wewe ni Inspector General wa polisi, iwe wewe ni afisa. Na pia hawa maafisa ni vizuri wajue ya kwamba mambo yatazidi tu, it will narrow down to you, kwa sababu sasa mambo hayo unaweza ukafanya ukidhani ya kwamba pengine kuna ile cover up, lakini kutafika mahali ambapo utapatikana. Uchunguzi huu utafika mahali ambapo utapatikana, na ndiposa tunasema ya kwamba mambo ambayo yanahitajika kufanyika kwa sasa ni kuna hii National Coroner Service Act ya 2017 ambayo inatusaidia tukue na uchunguzi wa huru, kwa sababu utapata ya kwamba sasa kama mauaji haya yamefanyika ama dhuluma hizi zimefanyika, utapata ya kwamba jinsi mambo yalivyo sasa, utapata sasa mwenye kudhulumu ndio anafanya uchunguzi, na pengine ndo maana haki haipatikani.
Lakini sasa vile ambavyo sheria yetu inasema, tutakapopata hii ofisi ya National Coroner General iwe established, tutakuwa na ile uchunguzi na utapata ya kwamba sasa yeye hata atakuwa na ile uwezo ya kuweza kutoa ripoti kule kotini, na sasa koti inaweza ikatoa amri ya uchunguzi zaidi kufanyika. Kwa hivyo huenda ya kwamba tutapata uwajibikaji mkubwa, na wakati ambapo kutakuwa na uwajibikaji, basi sasa tutaweza kufanya ile ambayo inaitwa deterrent measures, kuhakikisha ya kwamba tumezuia watu kufanya mambo kama hayo.
Kabla hatujaweza hata kuangalia kwa undani umuhimu wa hiyo ofisi ya Jenerali Corona, huyo mtazamaji ni ama mtaalamu ambaye anachunguza kwa undani vifo ambavyo zimetokea kwa njia ya ghafla.
Yes.
Huyo ndiye ambaye anafahamika kama Corona General. Tutakuwa tunaangalia kwa undani, lakini ukiangalia tu wakati visa kama hivi vinavyotokea, mara nyingi afisa wa polisi ndiye huwa analaumiwa pakubwa, na lakini ukiangalia matukio halisi, wakati mwingine utapata kwamba wananchi wenyewe ndio wanayemkwaza huyu afisa wa kwanza. Kuna picha nyingi ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakati wa matukio haya ya maandamano, na kwa kweli unawaona kwamba maafisa wa polisi wametulia mahali, lakini wananchi wenyewe wanawakwaza wale maafisa wa polisi. Wananchi wanaufahamu kuhusiana na haki za huyu afisa wa polisi, wanaufahamu.
Ndiyo kabisa. Na wakati ambapo tunaposema mambo ya uhamasishaji, na tunahamasisha wananchi na pia tunahamasisha wale wafanyikazi. Na ni vizuri pia tunaposema sisi sote tutii sheria, ni kila mtu atii sheria. Lakini kile ambacho tunasema hapa ni kwamba hamna sababu ya maisha yoyote ya Mkenya kuchukuliwa. Kama kuna mtu ambaye amevunja sheria, ni yule mtu akamatwe, na atakapokamatwa basi ashtakiwe na apatikane na ile makosa. Kwa sababu sasa utapata ya kwamba mambo ambayo yanafanyika ama hivyo vile ambavyo hivyo vivyo vinatukia, hatujaona mtu ambaye amekamatwa, hatujaona mtu ambaye amefikishwa kotini na kushtakiwa. Kwa hivyo kile ambacho tunasema ni kwamba wananchi pia tutii sheria, tuelewe ya kwamba pia wale maafisa wetu ni binadamu kama sisi. Ni vizuri ya kwamba na hata hii mule imekuwa ikifanya mambo kama kulingana na ile ripoti ambayo tulitoa, na tulianza tu katika kupongeza serikali, ile kikosi ambacho kilibuniwa ya kuweza kuangalia pia ile kuboresha ile hali ya maafisa wetu wa polisi na hata wa magereza. Ni vizuri pia tunaangalia hali yao. Na hivyo pia Wakenya tunawaambia ya kwamba tutii sheria, kama ni kuandamana watu waandamane pasipo tuseme kukuwa na ile vifaa ambayo haitakiwi. Lakini tukijaribu kuangalia haswa maandamano mengi ambayo yalifanyika yalikuwa ni ya amani. Yes.
Lakini tukiangalia kwa kweli kuna huyu kuna waandamanaji, kuna hawa wananchi na kuna maafisa wa polisi. Wewe kama afisa wa IMLU anayefahamu kuhusiana na haki za binadamu yeyote, bila kuzingatia iwapo ni mwananchi wa kawaida ama ni afisa wa polisi ama yeye ni nani, wakati ambapo waandamanaji ama wananchi wanapomfumania afisa wa polisi ama wameanza kumrushia mawe, na ikizingatia kwamba hii idadi ya waandamanaji ni wengi, wale maafisa wa polisi wa wengi, wafanye nini hawa maafisa wa polisi?
Sasa Agnes, ni vizuri tu ya kwamba tujue vile ambavyo sheria inavyosema. Kuna kitu ambayo inaitwa POM, Public Order Management Act, na inaeleza tu. Na cha kushangaza ni kwamba utapata ya kwamba kitu cha mwisho kabisa ambavyo afisa anapaswa kutumia ni nguvu.
Sikatai, lakini ndio nimekuuliza, hili tukio limefanyika, nimekuchorea hiyo picha, afanye nini?
Jinsi ni hivi, mtu yeyote ambaye ametokea pale amejihami ama pengine ameingia kule kwenye, kwa sababu wakati mwingine tunapata tunaambia kwamba uko na haki ya kuandamana, lakini pia tunajaribu kuangalia kwamba usi ingilie ama usiweze ku infringe haki za mwenzako. Ni kweli kama ya kwamba kuna mtu pale ambapo katika kuandamana pengine wametoka kwenye barabara, basi wametoka katika kuingia maduka ya wenyewe, wale watu waweze kukamatwa.
Na ni umati mkubwa.
Yes. Na sheria ichukue mkondo wake, mtu ashtakiwe. Yes.
Na iwapo jinsi wamekuja si jinsi ya kukamatwa, wenyewe wamekuja hata na vifaa butu, huyu afisa afanye nini?
Bado hujajibu swali langu. Huyu afisa pia ni binadamu, ana uhai wake, ana maisha, afanye nini?
Pia ndo maana nimekwambia kwamba iwapo sasa itafika mahali ya kwamba ile pia maisha yake iko hatarini, na sidhani ni vizuri kwa sababu nyinyi watangazaji na hatujawahi kuona ile hali imefika ni kwamba hadi na yeye pia ile maisha yake imefika hatarini kabisa.
Imefika hali, tuzungumze ukweli, hali imefika kiasi.
Kama imefika kufika mahali ambapo sasa maisha yake imefika hatarini na pia pengine angetaka kujiprotect, tuko na hata pia ile tu kiasi ambayo ya nguvu ambayo itahitajika. Natumai sasa unanielewa. Kuna ile kiasi ambayo itahitajika, kwa sababu pengine kuna jinsi ambavyo itafanya ya kwamba utaweza kukamata yule mtu pasipo ile maisha ya yule mtu kutolewa. Hamna sababu yoyote ya mtu yoyote kupoteza maisha, Agnes.
Haya. Haya, mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno baada ya